God once more. May mommy's soul rest in peace. My name is Sylvia.
Praise God. My name is Sylvia Ndembu. Auntie, may you rest in peace.
Praise God. Praise God once more. My name is Cornelius Mwash. May God rest the mom in eternal life. Amen.
Praise God. Praise God. My name is Vincent Asega. May Mommy's soul rest in peace.
Praise God. Praise God once more. My name is Emmanuel Godia. May Auntie Judy's soul rest in eternal peace.
Praise God. I'm Benson Bonke. May
Asifiwe tena. Mimi ni last born wa hii familia. Asante.
Asante kwa hayo. Sasa wacha nianze tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sijui nianze na salamu za mama yangu ama za baba yangu ama za Mungu, sijui itakuwaje. Labda, no, let me switch. Let me start with my mother's greetings as she lays in state. Sadness does not fit the description of the feelings I have. Sorrow cannot compare. Grief is not it. But joy and peace and love and happiness is what I have. My mother only lived for 55 years. Only. Quite a short time. But in her 55 years, I have had the privilege of having her around for 20-something years. And I'm grateful. Very grateful. My heart has peace and joy and happiness. No sadness, no grief, no depression, no whatever hard feelings. I'm just grateful that Mommy has finished the race, as we all say. One of the things that gave me hope as soon as she succumbed is the fact that Jesus only lived for 33 years. My mother has made it to 55. It means that as a woman of God, as a servant, she finished her assignment quite on time. A very diligent student, if you ask me. And that gives me happiness and fulfillment. That God is faithful, because I have seen his faithfulness. And I know Mommy is at peace. I will not say rest. I don't like that word. But I am glad for what she has done. As you can see, this is her achievement, part of it. And they stand gallant, content, educated. They look somber. I know we have lost. But we are well. We are doing well.
The Lord is in control. We have seen him. As I stand here, I have my friends I want to acknowledge. I have advocates here. I have my friends from the Kenya School of Law. Where are you? I want to see you. Please. Please come here. That tent is too dark for me. I don't know if it's dark for all of you. I just want my friends to say hi. I appreciate you. I also appreciate all of you. I see you. Let me just pass our gratitude. We feel loved, comforted, seen. I see most of my mother's friends here. I want to acknowledge all of you. I might not, of course, I will not mention all of you by name. But thank you for coming. I see our family right behind us. Thank you for coming. Sorry to all of you, you have lost. Everyone who was saying the speeches said, oh, Mommy was good. Of course she was good. But as her daughter, I have more than a testament of her goodness. Mommy was vibrant. Oh, wait. These are my friends. They'll just say their names.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Simon, tunasoma na Stasi, alikuwa secretary wetu CU, nikiwa chairperson. Kwa familia, poleni. Asante.
Praise God. Praise God again. I'm Iruri Kimata. In the CU, I was a faithful servant. Thank you.
Praise God. Praise God once again. My name is Edgar Odhiambo. I'm an advocate of the High Court of Kenya, currently practicing in Eldoret, and we have been colleagues with Stasi since joining Kabarak University, and we are here to stand with her. And our sincere condolences to the family, and we pray that the legacy of Mama to continue living in the family and the society, and may her soul rest in peace.
Praise God. My name is Cornelius Jediel, and we served with Stasi. She was our secretary, and I was the person in charge of the instruments. And I pass my condolences to you and your family, and may God rest your mom's soul in peace.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lorraine Koske. Mimi ni rafiki wa Stasi, tulikuwa Kabarak pamoja na tumeendelea kushirikiana pamoja. I'm an advocate of the High Court also. And tumekuja kusema pole kwa rafiki yetu na kwa familia yake. Si rahisi kupoteza mama, lakini tutaongea mengi kwa sababu tumekuwa kwa situation kama hii pia. Tutazidi kutiana moyo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Praise God. My name is Susan Musambaki. Stasi here is my friend. We met during our judicial attachment. I'm an advocate of the High Court of Kenya and a mediator. Losing a mom is such a painful time, and I pray that her soul may rest in peace. From everyone's testimony, you can tell that she was a good person. I didn't get to meet her when she was alive, but through my friendship with Stasi, I know that she was a great person. Asanteni.
Praise God. Praise God again. Godia was my first friend in campus, so we've been friends since 2019. May her soul rest in peace. I met her and she used to send us food when we were in campus, so she was a good mother and a good friend to my auntie. She's somewhere there. Yes, I am also an advocate of the High Court of Kenya. Thank you. Oh, my name is Wachuna Ebi.
So sijatembea peke yangu. I have a strong team of advocates, and yes, we are the newest generation of advocates, so get in tune. As I was saying, my mommy was vibrant, strong, both physically, emotionally, yes. Mommy was joyful at all times, persevering, humble, yes, and selectively dangerous. Selectively. Wacha niachie hapo because nina mengi ya kusema, maanake huyu ni mama yangu aliyenizaa. Lakini one outstanding thing that has touched my life, my mother always came to every school I attended, plus my dad. But in this case, let me talk about my mother. Every school I went to, even this year in January, she took me to school. And we had plans to celebrate the outcome. It's sad that she wouldn't be around for it, but I am grateful. As I finish, my name is Stacy Godia. I am the fourth born and the fifth girl of this family. May the Lord bless you.
Before I talk about my mom, I have a team from Ukunda, my colleagues from National Bank of Kenya, Ukunda branch. Kindly come forward. They're somewhere, I saw them.
Always when you're shooting video, concentrate your eyes on this thing. Never look at that person. You waste the
Thank you guys for coming. Maybe you can say your name.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Said Ali. Poleni sana.
Bwana asifiwe. Naitwa Sami Mpemba, tumetoka kaunti 002. Poleni sana.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Janet Wasike. Mimi natoka hapa, nafanya kazi National Bank Bungoma branch. Ningependa kuambia Shali poleni sana, poleni sana. Mungu awafariji.
Utukufu, sema kwa Yesu, utukufu. Haleluya. Kwa majina naitwa Trufena Mkoya, natoka Kakamega Ingotse. Nafanya kazi na Shali National Bank Ukunda Branch. Mbarikiwe.
I also have my pastor, Diani Beach Fellowship, and Mama, who happens to be my bishop here, Temple Baptist Church. Pasi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa fursa hii na wakati kama huu. Pole sana baby girl. She is my baby girl ever since. Na nashukuru Mungu. Poleni sana jamii ya Godia na waombolezaji wote. Mungu akawatie nguvu na wasimamishe. Poleni sana.
Huwa wanasema ni mama ndio huwa anajua watoto wake wote. So my mom alinijua. And she knew I am small in a group of five,
And she will take really good care of me. So utapata anasema, na sioni my ka egg, my shali. And I thank God because while she was alive, all this that we want to say, she already knows. Like she has gone knowing her kids, knowing the love that we had for her. And I thank our father because mngekaa tu sitting room na anakuja anasema no, the entire family is around because it's rare. Mi niko Ukunda, ako Mariakani, huyu ako Nairobi. So when we come together, my dad will have a service. Na anasema, I just want each and everyone to appreciate everyone in the family, share a word. And that is the moment that we told our mother how much we loved her. She was a strong woman. You know, there's a time alikuwa anatuambia we are going to town na tunatembea. Ha. Kutoka Ranje to town. Hey, it will take around 6-4 hours because mnaenda, mnasimama, anasalimia, anakaa, story. Mnafika, anaenda. Mpaka unamwambia, mom, we ni MCA. Everyone knows you. Mjefika town kwenyewe. Huh. If that day I'm driving her, inabidi we look for a place we park the car. Kwa sababu kanjo inaweza kuja itufungie. Because hiyo time mmepanga, it's not the time mtatoka town. And this is seen with all you here. She touched each and everyone. And I thank all of you for coming to bid her farewell. My mom was the best. She gave birth to beautiful kids. She took us to school. She was the one I schooled in Busia, Chakol Girls. So mimi nilikuwa naona iko tu hapa boda, nitaenda na Malaba, it's only 1 hour. Dad ameniachia shopping na transport, ameenda shule. That time he was in St. Peter's Musikoma. Anarudi saa 4, anapata bado niko kwa duka ya mom. Tunapiga tu story as if I'm not going back to school. So, being a teacher, ananiambia, what are you doing here? Toka. So my mom will come, anamwambia, acha mtoto akae, acha kule lunch. You see, you teachers. But anyway, God bless you. You want the best. So, if we talk, all of us, it won't take a day. It has been long. I've been with my mother for all those years that God gave us. And I would ask kids, watoto wenye mko hapa, appreciate your parents. Asikufe ndo mkuje mwanze kutoa eulogy. Our mom already knows. Hata pale penye amelala, anajua what we are speaking, it is the truth because we told her face to face. Yeah, her death came as a shock,
But wanasema, Dad, hiyo verse ni gani? You're my pastor. Wenye wanasema heri wale wanaolala wanakufa ndani ya Yesu. My mom is in a better place. So we should all celebrate, no matter how painful it is. The void she has left, no woman can replace. Rest in peace, Mama. And thank you for being a good mother to us, for protecting us against all odds. Thank you. And thank you to each and every one of you. God bless you abundantly. Nilisema, my name is Charlie Sayo Godia, the third born, in as much as nakaa mdogo, but mimi ni mkubwa wao. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe tena. Nawasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Mama. Kwa majina naitwa Marvin Godia. And sijai kuwa na tension venye niko as at now, because it was on Monday when I was called that I called my dad. When mama collapsed, I called dad. Nikamwambia mpeleke hospitali. Then later, I called dad again. And he told me two words, three words. My son, be strong. God give you grace. Akakata simu. Nikamwambia daddy, vipi mama ako aje? Akasema, akakuwa mkali. I said be strong, God give you grace. Akakata simu. Those were the most depressing words I have ever heard. Because mama, I came and visited her a week before. And we talked with mama. Nikamwambia nitarudi. I'm rushing somewhere to do 1, 2. Nitarudi. Now we had plans. Then I remember that verse from Proverbs that says, many are the plans of man. Tunapanga kama wanadamu. We have a lot of unfinished business with mom. A lot. As I'm standing here, I have a lot. Because mama would guide me. She would call me my son, my only son. You know, I knew death is there, but I never knew I will eulogize my mom this early. Never. I never knew that. Because she was strong, full of life, always smiling. But again, she was very harsh, but very humble. Ushaona mtu kaa huyo? Mtu mkali lakini humble. Atakukemea lakini atakuja chini akwambie, my son, ni vipi? Nilikuwa nakukosoa tu. That is my mama. Mama alinipenda. Nakumbuka nikiwa shuleni, my dad waligawana na mama. Education visits ni za mzae, visiting ni ya mama. And one day it was a visiting stroke education. So I saw that he came alone. Hey, And I really cried because nilikuwa nishaanguka mathematics. And you know, education pale St. Anthony's Boys, tulikuwa tunakaa kwa hall, you go subject by subject. So tukafika kwa mathematics. And my father saw the papers and the results. You mean you are getting 41% in maths? Enda chini kijana. Mbele ya watu, kula viboko 5, amka. Yaani daddy na hajakuja na chochote, amekuja bure kabisa. Lakini mom kama kawaida, our school hakuna cooked meal inapita kwa gate. Lakini mama alikuwa na mbinu, skills. Chapati lazima nikule na kuku. Lazima. Lazima. My son anafika pale kwa gate mpaka watu wamemzoea. Wanasema tunachukua hii chakula. Siku moja alisahau chakula kikakuwa juu chapati. So wakakichukua. Wakasema mama, hii unajua haifai ipite hapa. Mama akasema sijui. Hiyo mlisema. You know my mother could pretend. Like she doesn't know, but she knows. Akasema sasa mtoto wangu amekaa njaa, wewe niekee tu. Huyo jamaa akasahau akarudisha ndani. So mama akienda anaita mama, kuja, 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 kuja. Akakuja. Akamwambia mama, nimerudisha hiyo chakula hapa. Ati, nikupe, unipe, tena nikupe. Wacha mchezo. Wacha mchezo. Mtoto wangu anakula. Mama alinifurahisha. So mom was the best. Hakuna visiting ashaikosa. Being at St. Anthony's Boys, hakuna half term. Kuna visiting mbili. Mama hajaikosa na hakuji na minofu. Hakosi minofu hapo. Lazima nidishi vizuri. I really miss mom. Another thing, mama kweli, as my sisters have said, anajua watoto wake wote. Na he knows, she knows, sorry, who to send where and why. So when mama delegates duties, anajua Stacy anafaa afanye hii, Flo anafanya hii, and we were complete as a family of 7. Lying there, she was our secretary, a family secretary. We used to have meetings. We were 7. Now we are 6. Tumepoteza mtu wa maana sana. You know, planning Mama's ceremony, it was very hard for us as the kids. Going, do this, do this, no, I did for Mama. Ilikuwa ni ngumu. Mama has been bereaved so many times until she was a master planner. Lakini hii moja we were not prepared for. I was crying sometimes asking Mama, you didn't prepare us for this. You didn't. Mama amepoteza ndugu zake, dada zake wengi. Na she's always strong. I was asking my wife, Mama anatoanga wapi hiyo nguvu ya kufanya hizi vitu? You don't mourn. Yes, you have lost, but things have to move. You have to plan. You have to go there and do this, do that. It has been hard for us as kids. But in life, everything you learn from it. This was a lesson. And what Mama taught us in her death is that you should always be ready. Lazima ukuwe tayari kila wakati. Mungu akija saa hizi akisema wakati wako umefika, your assignment is done, you have to be ready to go. I think Mama's assignment was done and God took her. As a son, it is hard for me Mama was my darling. Alinipenda sana. Even my sisters know. Anapenda mtoto wake kijana sana kushinda wao. I really want to thank my dad, my mkhwasi, mhwe, my sister, because hao ndio walikuwa karibu na mama wakati alikuwa anakata roho. And they really stood in na wakatushikilia mikono kabisa, especially our firstborn, our sister. Mimi ningekuwa hapa hiyo siku, I don't know what I could have done. I don't know what I could have done. That said, I want to acknowledge my church. There is the church that I was raised in, and there is the church that is growing me. The church that I was raised in, Temple Baptist Church, I acknowledge you, mnisalimie tu. Mmefanya kazi nzuri, mama ameng'ara. Najua ana furaha na mlimpenda sana. And I have my church in Mariakani, Kingdom Reigners Assembly under Bishop Kuria. Alituma mwakilishi because ameshikika. She sent our two deacons, one deacon and one deaconess. They are over there. You can just wave. Thank you, thank you so much for standing in with me. As a son, I am happy. And I also have my colleagues. I know I have many colleagues here in the medical field, but I have colleagues wenye tuliandika nao Mwakenya, tulisoma nao kule university. Kindly please come, Eric is representing our colleagues in the university. Asante.
Bwana asifiwe. This guy is blessed. Amen. Nimeona pale amesimamisha deacon and deaconess, kumaanisha kwenye ako chini ya ulinzi wa kanisa. Amen. Mimi mwenye nimetumwa from that team, yeah, you have 30 minutes to the final. Kijana, you have 2 minutes on that microscope. Give us something substantial. Your patient is dying. Bwana asifiwe. On my behalf, on behalf of Godias, Marvin's classmate, and on behalf of the Smiling Machines, I would like to tell this family, poleni. It is heavy, but God will give you the strength. Because He says, I will be with you. I will hold your hand throughout this storm and any other. Amen. Amen. Huwa napenda wale ndugu zetu ambao wako challenged. So I always like appreciating by just raising your hands
and just shaking them a little.
Nyesha tu mvua ya Mama Judith. Nyesha kabisa kabisa. We've lost a parent because he was with us. He is with us. And at all times we will be with him. God give you the strength and the courage to defend and to take care of these people. Amen.
Thank you, thank you. Of course, we are competent.
Msikuwe na wasiwasi, wagonjwa hawatakufa mikononi mwetu. And in this life, I normally believe for a man, you have two important women in your life. First is the woman who gave birth to you and raised you. Second is the woman who will stay with you for the rest of your life. And with me here, I have my lovely wife. Mulisikia wale waliomba kwa Kikisii? Wale ni wakwe wangu. There is a flower I plucked there in Kisii when I went to school, and she's here with me. I would like her to come forward and speak a word. Najua mama alikuwa anasema I only have one daughter mwenye atabaki na mimi, na yeye ndiye amebaki. May God give her strength. Please, my lovely wife, greet the congregation.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mi sijui nianzie wapi. Sijui nianze kueulogize mom na wapi. She has been a darling to me. I remember the first time I met mom, I was a girlfriend to Marvin. Walikuwa wamekuja burial. It's like yeah. And she was a loving mother. The first time we met, I was just a girlfriend, but she could smile, she could hug you, she could show you affection. And then now I was married to this family. She welcomed me. I was tiny. Nikajoin ligi ya Shali. Sisi wote tukakuwa wadogo wenyewe wawili. Na mama alikuwa ananiambia, mwana wange, remember you're the only daughter that I have and you need to be a strong woman. She always used to tell me that, and that could raise my spirit because I didn't even know how to cook. I can say that. Amenilea na hii muda yote nimeishi na mamangu. Sijapika kwa mafiga matatu, maana alinilea na upendo kama mtoto wake. When I gave birth to my firstborn son, I didn't know how to raise a kid. I came back home. It was during the COVID-19 era. Mom took care of my son. Na nilikuwa nawachia mtoto na baba, natoka. Sijapika. Unakuja jioni, unapata mtoto ameshiba. Ukifika saa 2, unapata mtoto ameshiba, amelala. But the mom was very strict. Ukiamka saa 2, yeye amechukua mtoto 6, amemuosha, amemlisha, ameondoka. Anakuambia, laleni tu, laleni, nitarudi tena nipike. And then she leaves. Ama she used to open door. Anasema, aya, laleni niwapikie chai, aya, amkeni mnipee mtoto. Anaosha mtoto, ana massage mtoto, ananiambia kujeni mbebe mkalale. So I used to feel her love and her affection. Anytime I could feel overwhelmed with my baby, we used to come with my husband, tunafungua gate, tunamwacha anaenda. Nasikia tu anaitwa nyanya, mzae, na sisi tushaenda. Tutarudi jioni saa 2 tumbebe kama ameshiba ama kama amelala. And we went to Mombasa. I gave birth to my second born. I was really stressed with house girls. I remember I called mom. Nikamwambia mom, mimi nimeshindwa. She sent Kitinda. Akasema aende uchukue mtoto. My son was barely 1 year old. Nikamwachisha na mtoto akakuja nyumbani. Umeleta mtoto nyumbani, haujatuma hata chakula.
Wala pampers. So she raised my kid. Hata watu wa church, they can testify. She used to go to church with him na akampenda sana sana sana. Nilikuwa hata naweza chukua, like I could take even a week before calling home to know how my son is faring on well, because I knew my mom was full of love. There is nothing my sons could lack. So I hear other people saying, "Ah, mi siwezi acha mama mkwe wangu na mtoto hata nifike town, afadhali ikae." But for me, I was confident enough to leave her with my kids. So she was a mother. Hata tukienda town na yeye, alikuwa anasema, "Si unajua you are the only daughter that I have. Ah, we tuende, utanona tu, utanona tu. Kwani nani amesema hujanona? Si kijana wangu alikupenda hivyo? Ama kutoka kwa nyumba amekwambia aje? Haya, tuende basi." Na akinipigia simu, she used to call me, "Hello my darling, how are you? Nani amekukosea? Ama ni my son nimpigie simu?" Namwambia, "Hapana mama, I'm just fine." So mama was a darling to me. Alikuwa mtetezi wangu in a lot of instances that I could not defend myself. There is a time, when the first time my dad became sick, my husband was not around. We were in Mombasa, but he had gone to Nairobi. So I was called at around 8 in the evening that your dad is sick and this is what has happened. So I called my husband. He's always my confidant. So immediately he called mom and dad. I was so low. Nilikuwa chini kabisa. Immediately mama called me and she said hello. I was in tears. She just started singing, ananisikiza tu, ananisikiza, ananisikiza. When I gained the courage, I talked to her and I explained to her, and she told me, "Remember, I normally tell you, you're a strong woman. You need to stand as a woman. You need to stand for your mom. You need to stand for your dad." And that gave me hope. My husband came that night. We went home. Immediately we went home, some days later, Mom and Dad came home. They were the first visitors we had after the breaking news of my dad's sickness. She showed me love. Walipendana na Korera sana. When my dad's condition became worse, Mom came to hospital when my dad was in ICU. And she sang a song to my dad. Akamwambia, "Korera, utapona. Ikifika Disemba tutakuja tuchinje mbuzi, si kama ile tulichinja." And she was full of life. Mom was full of life. Akaniambia, "My daughter, be strong. Remember, you're the only one I have. And I need you to strong, to stand as a woman." She left. She used to call me daily, on a daily basis, to know how dad was faring on well. Hata nikamwambia nitakuletea watoto, nikuachie nirudi hospitali nikae na baba. Na kusema ukweli, before mom passed, we came on a Saturday, a week before, with my husband. And mom alikuwa amelala. She came to the sitting room in an orange dera. She sang to us. She danced. Akatuimbia, "Mwana wange, ndakuyanza sana. The only daughter that I have. I know you're a strong woman. Take care of your sisters." She used to tell me, "Take care of your sisters. Take care of my only son. You've given me beautiful grandkids." And mom hugged us passionately. We talked.
We made fun, we laughed, we hugged each other, we left with my husband, we left the kids there. We didn't know that was the last day we could set our eyes on our mother. Because vividly I can remember the way she danced at me, smiling. She used to carry me around, akinihug, anazunguka na mimi. Na anasikia vizuri sana. Hata we are best friends, so most of the time huwa tunasengenya wazazi wetu sana sana sana. Akiniambia hivi, mimi namwambia si mama aliniambia I'm the only daughter, na ukinikosea nimwambie we nikosee tuone, and then nimemshut, he keeps quiet. So I've lost a darling. I was telling my husband when I will be overwhelmed with the boys, nitakuwa nawaacha wapi? Nitakuwa napelekea nani? Because mama, tulikuwa tunaweka watoto na Shali, wanakuja, sisi tunabaki. Wanakaa miezi 2 and then they come back. I was even planning to leave the young one at home come January. Mama, I don't know how to be strong. You taught me how to be strong, but I wasn't ready at the moment. My heart is broken. I've not yet come to terms that you are no more. But I pray to God to give me the grace to take care of my father, the only parent that we've left with. She took care of our dad. She took care of my sisters. I don't know how it's gonna be, but I'm still praying to God to give me the courage to take care of my beautiful sisters and the handsome man she gave birth to be my husband. Mama, I don't want to say bye because you're still in my heart. Your darling words are still in my heart and they still echo in my mind. Rest in peace, Mama. May the heavens receive you gently. And thank you so much for coming to mourn with us. We feel loved. We feel appreciated. Without you, sijui kama tungeweza. Tulimzoea mama kupanga kila kitu. Ukienda sokoni, atakununulia kila kitu. I say everything and I mean everything. But now we need to adjust our crowns and be strong for our father and the young ones. I have a colleague who came from Mombasa. Please stand up. I don't know where he is. Oh, I'm a teacher by profession. So this is my colleague whom we work with.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa Wellington Wasike Simiyu, natoka Mariakani, Mombasa. Mimi ndio nimekaribisha familia hii ya Mariakani. Kodia and the wife Cynthia are my great friends. I invited them. I met them this year around the month of June, and I invited them to the church I fellowship with, Kingdom Reigners Assembly, that they are mentioned here under our Bishop Francis Kuria. And we become great friends. They are more than friend to me. I took Marvin as my brother, and Cynthia, she's my sister. I also met the sister, Shirley. They know my home.
And immediately we met, we connected. And I saw these are going to be my family here in Mariakani. My home, I come from Webuye, but I work in Mombasa. So it's great to have a great family like this away from home. When they lost their mother, I felt so touched because their mother is my mother. We are a family. To the dad and the rest of the sisters, we send our condolences. Poleni, Mungu awapatie nguvu. Amen.
Thank you so much, and may the Lord be with you.
Thank you. We don't want to take much of your time. Let us welcome my sister, our elder sister, the firstborn, Simakulu. Karibu.
Hallelujah. Tume waste time. Si ati wadini. But don't worry. Firstborn hawananga maneno mingi sana. Mnaweza kaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Salamu za Mama Judy. Hallelujah. Mimi naitwa Redemptor God Mume, na naomba nimkaribishe. Ni mwembamba, hawezi kimbia. Sasa mvumilie, wacha atembee tu. Ni mwembamba sana. Wacha atembee tu. Asante. Anapokuja, nina pia jamii yangu ya kutoka kule Chwele, naomba waje. Walinipatia mume mzuri. Mai wange, mai wa mukhwe. Mai, icha. Uli wa? Watu wangu kutoka Luhome, tafadhali karibuni. Kwa sababu ya muda, tuje haraka kidogo. Tuje haraka kidogo. Asante. Karibuni. Nawapenda. Niliingia ndani ya hiyo jamii na nikajua Kibukusu. Hey, mama taught me well. Kwa hivyo I am proud of them. Hallelujah. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Philip. Mimi ni baba ya Douglas. Baba ya Douglas ndiye firstborn wetu. Na tunasema pole. Tulipata habari ya kwamba Vasakwa ametuacha, na kama familia, part of this family, pia sisi ilituuma sana, na tukasema yote tunaachia Mungu. In the interest of time, sijataka kumaliza muda sana. Tuko na watu hapa ambao waliambatana na Douglas. Kuna senge wake hapa, kuna kuku yake hapa, kuna mama yake ako hapa. Sasa nataka tu senge yake aongee machache, akaribishe mama, alafu tuone venye tutaendelea.
Familia yake, Pastor Godia, watoto, watiriki Maragoli wote, majirani na wenye walikuja kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Hakika hatufai kuongea maneno mengi. Hii ni kuintroduce the family, familia yetu, the Wanyamas. Hii ni familia ya mzee Wanyama, na tuko hapa na one of the matriarch, who is our mother, kuku ya Douglas, na kuna mama ya Douglas. Wengine watawevu tu. But I will allow the two waongee, mama ya Douglas na kuku ya Douglas. Nataka tu kusema pole zangu. I was shocked, but sisi kama Wabukusu, they've got their own things. Hata mimi nilikuwa nauliza, mimi vile nakaa hivi, ati sasa kikufa, huwezi kukimbia uende kwa Vasakwa. Vasakwa wanakusanyana siku ya mazishi, then that is it.
We are really sorry. Sometimes we are held up just because we have to. Naitwa Miriam Wanyama, nikikuwa sengea Dagi, baba ya Dagi, Dagi na my daughter Redempta. Nataka tu kusema simama firm as firstborns. Redempta, whenever I miss your mom, whenever I miss her beauty, nitakuwa nakuangalia tu. Because you are exactly your mom, your character, your smile and everything. So take charge. Pole sana. Nitaanza na mama ya Douglas alafu kukua kwa mwisho.
Mwami Yesu afume. Bwana asifiwe tena. Sesi mawele. Esiku ya lino khufwana nga efwanile. Kweli kabisa, iwapo kama mtu mwenye alipoteza ni mimi. Alikuwa mama wa msaada wa karibu sana, na nimepoteza. Na kilicho kizuri, hata kwa Mungu pia anasipenda. Dada yetu, Mungu amempenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Bridget Khaukha, mama ya Douglas Khaukha. Mbarikiwe. Mai. Olumako kaa ngumu mama. Hiyo ndiyo njia ya kila mmoja. Hata ugonjeke, uanguke tu na unakufa, hiyo ni kifo. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe.
Kuna mama ya Douglas hapa mwingine atawasalimia. Daddy, salamu tunaye.
Semeni haleluya. Semeni tena haleluya. Mimi namshukuru Mungu kufanya hii siku ikawa jinsi ilivyo. Kwa hii boma, hii safari ya tatu. Safari ya kwanza tulikuwa wao watoto wa pre-wedding. Semeni haleluya. Semeni tena haleluya. Ya pili tena tukakuja harusi. Semeni haleluya. Semeni tena haleluya. Kwa majina naitwa Mary Maloja Khaukha. Semeni haleluya. Baba, mshikilie Mungu. Chachi peke yake ndio baba, ndio mama. Kanisa tu, na mshike Wakakwa. Wakakwa amebaki kwa hii boma, mshike kabisa vile mama alikuwa.
Kwa jina ni Gladys Siakora. Mimi ni mama mdogo wa Douglas. Sema poleni sana Douglas na mtoto yangu msichana. Pole sana.
Asifiwe. Mimi pia nimehuzunika. Hawa ni watoto wangu, mimi nafuata mama yao. Poleni sana. Kwa majina naitwa Emily Kisuya.
Wengine tu jina haraka haraka.
Kwa majina najulikana kama Zipporah Wanyama. Nataka kusema pole sana msichana wetu, tumempoteza sana. Thank you.
Valentine Mwangale, pole sana kwa huu msiba.
Lydia Manyonge, mother-in-law to Redempta.
Tabitha Khaukha, sister to Douglas.
Mary Mamati, poleni sana.
Helen Wafula ni mwalikha wa Reti, nasema pole yaya.
Haya. Asifiwe tena. Mimi nitasema tu pole. Kwa majina naitwa Judith Wanyama. Mimi ndio nazaa hii ukoo yote mkiniona. Douglas, pole. Hawa watoto na baba yao. Papa, pole mtoto yangu. Walinifanyia jambo yenye sitasahau. Mimi mume wangu alikuwa mgonjwa. Na vile nilienda nyumbani hivi na nyuma anakufa. Na hao watoto bado kuonana tutakaa. Lakini kitu ya ajabu, ninaona wananiletea watoto wenye wameviwa na kila kitu ya mzee. Papa, pole, Wele akhulinde. Utaishi. Wasichana wangu, kaa na baba yenu vizuri, mumulee. Asantiko.
Mama, I thank you for welcoming me not just as a son-in-law, but as your own son. Your love, guidance, and prayers meant so much to me and shaped the man I am today. Thank you for trusting me with your daughter and blessing our home with your wisdom. Rest peacefully, Mama. You will always hold a special place in my heart. Poleni sana, tunasema yote tunaachia Mungu. Asanteni.
Bwana asifiwe. Ebu my cousin, my nephew anataka kusema kitu. Anapoongea anakaribisha wanakikundi wangu Wasilwa Group, alafu kuna ingine Blessed Sisters, hao ni wanabiashara wenzangu. Karibuni. Let my nephew speak something.
Good afternoon, everybody. My name is Drake. My nyanya was nice and is gone to heaven. He's in with God. He's the best nyanya ever. I like him so much. Amen.
Kwa majina najulikana kama Joseph Mulwale Miale, na kwa jamii yetu ya Pasta pamoja na Rede, sisi kama wanawasilwa tunasema poleni, poleni sana. Asante.
Blessed Chaledi, karibu.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Kwa niaba ya Blessed Group nasema poleni sana.
Kwa majirani mmoja atuwakilishe sana. Wacha nishukuru Mungu kwa sababu ya daddy. Dad, thank you. Number one, for loving our mom. Number two, for being kind, patient. You know, with us women, lazima tusumbue, si ndio? Lakini si sana, but he's the best husband I have seen. Bwana Yesu asifiwe. Daddy, thank you for loving her. Thank you for being with her, standing with her, showing her the love. Unajua sisi, mi nimeingia kwa ndoa, lakini I practice everything yenye daddy na mom walifanya. Wacha mamangu alale salama. Mungu ambariki. Mniruhusu nisiseme jambo lingine, lakini ninamwombea tu neema ya Mungu imfunike na Mungu aweze kuwa na yeye. Ninajua tutaishi na tutafanya mengi, ijapokuwa tulipanga vitu mingi. I will really miss her. Kuna space yenye ameacha in me that I don't know how I'll do, but I know my God is faithful. Kwa hivyo nataka kuimba worship moja ambayo mamangu alipenda. Hallelujah. Ombi langu. Asante Yesu. Thank you, Jesus. I love you. Ombi langu Baba yangu, peke yangu sitoweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Baba
Wageni wa Mama Judith wamekaa wamechoka. That one I want to acknowledge as a pastor. Na najua mchungaji wangu hata ashachoka. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu yale amefanya. Amen. Thank you. Wageni wote ambao mke wangu ameleta, niseme karibuni sana kwa sababu ya ibada ya mke wangu. Nataka niseme maneno machache sana about her. She never addressed me by my name. She always called me Daddy, Baba Stacy. Sijui alikuwa anachaguanga aje. Baba Stacy, then Daddy. Never addressed me by my name. Number two, the love she had for me, I will not find it anywhere else ever. I want to declare that. She had special love. I had a special position in her life. I want to testify here that for the 35 years we have been married, we have never stayed away from one another. So, you know what that means? Watu wazima mnaelewa? Najua watoto saa zingine hawashiki. Haleluya. Hata itakani wajue. Kwa sababu tulikuwa na wao na tukakubaliana ya kwamba tukuwe wafupi katika shuhuda zetu. Lakini la ajabu wamenimalizia hata ushuhuda. Now I'm left with nothing to give because I've given almost everything. But I want to say, indeed it was good for them to eulogize their mother because they will never do it again. So my brothers and sisters, bear with us. My brother Jack talked about how we met. I don't want to go there. I want to tell you another joke she made. She asked me, my dear, what attracted you to me? Hallelujah. Kweli mzee, ni nini yenye uliona na ukanipenda on first sight? And I told her, I saw the indumbu. Because indeed on first sight you can't talk about behavior. You don't understand behavior. But there are these physical things you see, they move you and you say, hapa sitoki. So ikabidi niangukie kule Magada. And my bishop always tells me, before you marry, go and find some time or space and look at the mother of the girl you want to marry. Because finally she will look like that. Sasa kama hupendi hiyo sura yake ya uzee, usiende hapo, sababu utaanza kuhangaika, utaanza kuona wengine wazuri. Amen. So nikaona, kaenda polepole, nikaona kale kamama, nikaona hiyo mguu ndio hiyo. Hallelujah. And I became very, very interested. So I have so much. There is none like her. You go and look at her phone. My name in her phone book is My Love. Ikilia imeseviwa My Love. So ni upendo. It was not the time for her to leave me. We had a lot of things in common. Wakati amelala, I was seated at my home pale. Na watu wakawa wanapita na nikasikia mmoja anashuhudia. Na
Je, huyu mzee atasurvive kweli bila huyu bibi? Kweli wanasema ukweli, because penye tuko na yeye katika huduma ya uchungaji, we are always together. That is my partner in the ministry. Katika kulea watoto hawa tumekuwa pamoja. Pole mwenye kushikilia. Unajua mwalimu akaangi mahali pamoja, anarandarandanga kwa darasa, enda pande zote. So nitakusumbua, lakini bear with me. She was ever there for me. And I want to thank her for giving me very beautiful children. Na she was a disciplinarian. Lakini yeye hangengojea, kila anapata hiyo ndio anatumia. Kama amepata slippers ama Crocs tayari umepata. Lakini mimi naambia lala chini nikupatie ngapi? Ilikuwa ngapi? Peke yake tu. And we agreed hata nikienda kuona shule, I told mama, me I don't talk about food na chapati sijui na nini. Hiyo ni kazi yako. Mimi nataka masomo. So when I went, in fact there was a day this I was going to school. Na nakutana na huyu jamaa ameomba ruhusa anaenda nyumbani. Namuuliza nini? Ati mattress imepotea. Turn around and go to school. Tunarudi shule. Kwanza you must tell me where did the mattress go? Ilienda wapi? Haikuwa rahisi. Jamaa alikuwa, to get permission from St. Anthony was not easy. Sasa alikuwa ametumia akili yake yote. Ameconvince mwalimu, amemwachilia, alafu anakutana with the worst person he expected. And they gave me a name. Wameniita jina, military. That is the name I'm given. But this, when they are discussing us, there are times they discuss, and they have walls. Wana wall yao wanaongea. Hawa watu. Hata kwako ninakwambia, chunguza vizuri. Wako na wall. Wakitaka kuongea juu yako wanaenda kwa hiyo wall. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu tulishirikiana na mama to bring them up. Everything that I want to believe we have done, tulifanya na this best friend of mine. Her departure left a lot of sorrow in my life. I cried. Mimi ni mchungaji. Lakini wapendwa, kuambia mtu pole ni rahisi, lakini ikianguka sasa ni wewe hapa. Si rahisi wazee, ni ngumu. Ni ngumu. But in whichever situation, nobody understands the secret of death. It is only God. Mungu ndiye anayefahamu. Na Biblia inasema mambo yote hutendeka kwa pamoja kwa ajili ya wema wa mwenye haki. So inapofika hapo ninakubali. Na nilikubali na nimemwachilia mke wangu, na ninaomba Mungu aipokee roho yake na aiweke mahali alipoitengea. Amen. Allow me thank the following teams. Nataka nishukuru ofisi ya elimu sub-county ikiongozwa na Bwana Zuma. Thank you my boss, you are there for me. Nataka nishukuru, na nikimaliza mnapiga makofi kidogo tu. Kidogo tu, kwa sababu I'm finishing. Sitaki nikuwe kama hii timu hii Gen Z. Nataka pia nishukuru my colleague principals from Webuye West and the entire county. They have been there for me. Nataka niseme Mungu awabariki sana. Nataka nishukuru in particular the principal of St. Veronica Ranje. That lady na mchungaji, they came to me. And you know what they're asking? What can we do for you now that you had requested for the venue? I said, even giving me the venue, you have done a lot. And they were ready to do more. Thank you very much. Nataka nishukuru the teaching fraternity. Many teachers have actually visited me and encouraged me. In particular, I want to appreciate the Musikoma staff and Mr. Nabiswa. Asante sana Bwana Principal. Hata ile basi mliona ikibeba wageni alitupa bure, si hata mafuta tulipeana. He gave us free. And that's a school where I taught. Pia nataka ni appreciate colleagues from St. Teresa's Kabula. If there is any around, wamekuwa karibu na mimi sana because pia nilifunza mahali pale. Na sitasahau St. Veronica Ranje, mahali nilitoka nikienda kuwa principal. It is this ground that was the step for me to go to Friends Secondary School Khalumuli as a principal. So nataka niseme asante na nishukuru my current station. Nimeona the board of management. Asante wazee hao, board of management. Nimeona the parents. Muko? Just wave. Makofi mazuri. They came. I didn't know I'm that good to you. Sasikia. Huwa wananipenda. These ones cannot pick leaves and say must go. No. Asante. Asante sana. Na pia nina wanafunzi. How you got the students and this a holiday. Wanafunzi mko wapi? Ndio hawa. Simameni tu, simameni tu muonekane. Those are my students. Thank you very much kwa upendo huo ambao mmeonyesha. Kuna familia nyingine nataka nikumbuke, the Lukhuna family. Lukhuna. John Toboa. My students are there, my neighbors, Mr. Wanyama. Wanyama, njoo bwana. Njoo. This is my immediate neighbor. Sema kitu kidogo tu.
Thank you so much, Mr. Kodia. Mama, I think I saw her getting married to this man. We taught this man in St. Augustine Lukhuna, those years of 1990. Kodia is my neighbor. When I bought land, he followed me. I think he's my immediate neighbor. Apparently, I take care of his farm. He has over 2 acres up there. He has never sold, it's just there. I take care of that land. He has a plot which he constructed. He's doing very well. I also take care of that plot. So I think Mr. Kodia, pole sana. Hao watoto wote wamezaliwa tukiona. I think Mama Turu can bear witness. Umezaliwa ukiona. I was joking in the morning because the funeral was organized from my place, that when you got married to her, Mr. the late Itibero was marrying her. I remember you talked to Mr. Okumu, I think the same year. Thank you so much. Lukhuna, I think we are so many, wanted to pick a pass, but because of graduation in Moi University, we could not come, many of us. But I think the number which is here, we are over 50 and thereabout.
Pole sana. Mama has been very jovial, very jovial lady. In fact, yesterday we were joking and saying, if you stayed with such a lady in the house, you can't get bored. And he has confirmed. Thank you so much. Asante mwalimu.
Asante, asante. She was actually an entertainer. Mungenyamaza, mkinyamaza anatoa joke and you laugh. Asante sana Luhuna family. Nataka pia nishukuru jamii imetoka Magada, jamii iliyonipa kitu chema. Hata hamwezi kusema amen? Amen. Asante sana. You can just wave. Thank you very much. Thank you, thank you. Ninajua bado kuna vitu vyema huko na wengine wanapata, lakini mimi nilitoa yangu kitambo. Nataka nishukuru jamii imetoka Nandi ambako nimezaliwa, Cheptol. Muko? Wanandi muko? Asante, asante. Thank you very much. Nataka nishukuru my neighbors, majirani wa Ranje, majirani wa Biashara Town. Muko? Mupo? Salamu za Judith, salamu za mama wa vicheko. Amen. Na pia nataka nishukuru mama alifanya biashara pale stage for over 10 years. Tukiwa pale stage, alipotoka hapa tumekuwa kwa duka za Wamunyinyi mheshimiwa. Asante mheshimiwa kwa kutupa nafasi. Tuko hapa na amekuwa na timu yake ambayo alikuwa anafanya nayo kazi. Si vyema niwasahau. Kalori, Kalori ndio huyo. Njoo bwana. Huyu ndiye alikuwa anakaa na mama, anamjua sana. Karibu sana. Hii ni team Kalori.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Kalori, fundi wa pikipiki. Nilianza kazi na mama, sikutarajia kama anaweza niacha mapema hivi.
Thank you. Thank you, thank you. Attachment, attachment. Mtu ambaye mnafanya naye kazi iko juu sana. Wafanyabiashara from town, mko wengi, mko wengi, marafiki mko wengi sana. Kama wewe ni rafiki ya Judy, simama tu. Just stand. If you are a friend from town, from everywhere, tusimame, tusimame, tusimame. Marafiki, marafiki, simama tu, tupate wimbo mmoja tu ya kuburudika, ile ya Kiluhya mzuri. Tunataka tu tuburudike pamoja kwa sababu alikuwa na marafiki wengi sana, such that I cannot pick which one na niwache mgani.
Haleluya, tusimame wote.
Yes.
Haleluya. Nataka nione makofi.
Presence, wachungaji, watumishi wa Mungu. Asante, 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 asante sana. Asante, asante sana watumishi wa Mungu. Mungu awabariki. Mama Milka, God bless you so much. Thank you for coming. I want to appreciate my church, Temple Baptist Church. Muko? You know, I'm the father of that church. Sasa wakati ilipigwa, nilikuwa naambia hivi. Unajua kuku, mama kuku akifa, vifaranga huja pamoja, vikatiana joto. Come together, tell them. That's the only thing. And it was a big test because unajua ni kama baba kwa boma. Kama yuko, every other person does not think. Mtu akitaka kitu, "Baba, nataka." Lakini baba akitoka, you must think. So baba hapa alikuwa ameathirika, ilibidi watafute sasa mwenye ako juu kidogo. Asante Bishop. Thank you for being there for us. I I want to finish, lakini kuna mmoja hapa siwezi kusahau. Kati ya watoto ambao tumelea, anaitwa Jocelyn, anaitwa mama nani? Anti wa Tongareni. Huyu ni mtoto nimelea. Sasa mkiona akichapa kwa Facebook, this one is my student and the brother has been somewhere here. Anaitwa John Toboa. Pia huyo nimelea. Wacha aseme kwa niaba ya old students, students who have gone through our hands.
Thank you so much, Mwalimu. I'm the MC of this special event of our mom. Wakati mwalimu alikuwa anatufunza kule St. Augustine Luhuna, he used to run a canteen and mom was the caretaker of that canteen. Majority of us come from very less privileged families. We couldn't afford breakfast or lunch. So we used to pass through the canteen. Mama atufanyie huruma, atupatie angalau mandazi, twende kwa tap, tukunywe maji na tukae darasani. I have never heard mom call me Jocelyn. She has always called me my daughter. And that has always been her. I'm so sorry to my dear young sisters and brother and the fraternity of St. Augustine, now it's Luhuna Girls. We really condole with you. We are together. Hata mimi ni orphan, tutashika hilo gurudumu. We are now thriving orphans. Hatutashindwa kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Asanteni.
Asante, wacha nimalizie hivi. Ameongea na nimekumbuka something. I was with my sister, alikuwa anasoma kwa shule yangu, anaitwa Phoebe. Sijui kama ako hapa. Mtoto Phoebe, msichana Phoebe. Phoebe yuko? Phoebe, yes, that one is my sister. So she was in Luhuna, St. Augustine, na akafanya makosa mbaya, and I suspended her. I suspended her, nikamwambia, "Come with your biological parents. Go and bring your biological parents, because I know I'm not the parent biologically." So akaja nyumbani, si mimi natoka shule namkuta nyumbani za day school. I didn't talk. Kaongea na mama yake, kamwambia wamenifukuza. And you know suspended, wakati huo we were able to suspend 2 weeks. Nenda nyumbani. Si saa hii serikali imekuwa kali. So siku ya kurudi akarudi na huyu. Anakuja na huyu amemshika mkono. And you know I'm chairing that disciplinary committee. So nikamuuliza, "Huyu ni mama yako? Is this your mom? Is this your biological mother? No. Go back." I'm telling you. She had to leave the office. Alitoka. Akaenda nje akafikiria. Akasema, "Sasa hapa siwezi enda." Akatafuta njia akaenda kwa principal. Sasa hapa akajua nikienda kwa principal na nilia, akalia kwa principal. So principal calls me in the office. "Bwana Godia, come." So I went. Kindly, kindly understand. Understand. So she knew how to go around issues. Ikabidi nikubali bwana na ni handle case. Na nikampatia punishment. That girl remembers me. I gave her five stacks of cypress tree to uproot and pull them out of the hall. Akate, ang'oe na atoe, asipeleke jikoni. And that's what happened. Because I was not joking on this one. Hiyo naye hatuchezi. So that is on a light moment I remembered. Otherwise, I want to say thank you very much for listening to me.
I want to thank this powerful team of girls and boys. You have made me strong. Thank you very much. The team around, thank you very much. Mungu awabariki sana. Kama sijakutaja, just forgive me. Huenda imenipita, lakini remember that we appreciate you for being there for us, for waiting until this time to mourn with me. Thank you very much. When I was broken in pieces, there was a brother who picked me, Mr. Manya. Mr. Manya, wakati mke wangu alikufa, asante, huyo ndiye aliniokota. Nakwambia hata mchungaji unaanguka, unashindwa. Kumbe hii mwili tu ni sawa. Wetu ni mchungaji when the spirit is helping you. Lakini wakati kale ka spirit kanashuka, you just behave like any other mourner. God bless you all.
Thank you. Thank you, Pastor.
Ufupi. Natumai mna, nisemaje, mna copy, kila mtu ameona, si ndio? Ukurasa wa kwanza mnaona picha yake iko hapo. The heading is In Loving Memory of Judith Mmbone Godia from 1970 to 2025. And the verse is 2 Timothy chapter 4, verse 5. So birth and early life. She was born on 13th August 1970 at Muhanda location in Njidi sub-location, Vihiga sub-county, Vihiga County, to the late Lazarus Mayenge Msari Msweta and Florence Mugasia Mayenge Migango, and was the fifth born in a family of 9 siblings, 3 boys and 6 girls, namely Margaret, the late Grace, the late Francis, Beatrice, Morris, Evelyn, late David, and Dorothy. Education. Started schooling in 1977 at Njidi Primary School, where she sat for KCPE and passed very highly. Then proceeded to Butere High School for secondary education from 1986 to 1989, where she sat for the KCSE, after which she later proceeded to college and undertook a diploma in community development, and she graduated. Marriage and family. In 1990, she met the love of her entire life, Evans Godia, and got married. Their marriage was formalized through a church wedding on 10th December 2011 at the Temple Baptist Church. Together, they were blessed with 6 children: Redempta Godia, Marvin Godia, Shelley Godia, Stasi Godia, Flo Godia, and Hans Godia. She was a mother-in-law to Douglas Wahungu and Cynthia Nyakerayo. She was a grandmother to 5 grandchildren, Ruby, Drake, Reina, Ailey, and Del Rey. She was a daughter-in-law to the late Solomon Godia and Elizabeth Jahenda of Nandi County. She was a sister-in-law to Hesbon, Jackson, Fanuel, David, Lynette, Tabitha, Phoebe, Sarah, Mary, Amy, and the late Abigail. And she was an auntie to many. Christian life, she was dedicated and baptized in Holy Ghost Church, Kisiru, and later joined Ndalu Baptist Church, where she was baptized on 15th November 2001. She later relocated to Bungoma and joined Bungoma Baptist Church, where she served in the Compassion Ministry. She then moved to Temple Baptist Church, where she served as Mama Pastor until her demise. Work. In 1990, she started a sole proprietorship in Bungoma Town. She was also appointed a board member of the Bungoma County Ward Bursary Committee, West Sangalo, on 22nd December 2022 until her demise. Illness and final journey. She enjoyed good health and was full of life until on 8th December, where she collapsed and was rushed to Hopkins Hospital, where she was declared dead later on. Next page is a pictorial, and then the tributes. The husband's tribute. My dear wife, sorrow is not sufficient to describe the feelings I have at the moment.
We grew together, built, educated, and planned without end. Little did I know that the end was nearer than ever. It is a stop to our union, but the start of your glorious transition to the afterlife. I'm so happy for you. I know this time surely heaven has gained. The smiles, laughter, warmth, unifying grace, and stance that you carried will be celebrated without ending. We thank God for the time we had with you. We'll forever cherish it. Son's tribute, Mom. It is hard to explain what I am feeling at this moment. You are my darling mom, and I was your darling, the one you loved, protected, and held close without question. You cherished me as your only son and showed me the right way. Oh, Mom, I have lost my foundation, my confidence, and my shoulder to lean on. Truly, Mom, I have felt lost from the day you departed to be with the Lord. May the Lord receive you on his throne. I find comfort knowing that you're in the best place. God be with you until we meet again, Mom. Daughters, today I mourn and celebrate my mother, my favorite person. When we had that call, nothing could have prepared me for your departure. You are so strong and so hopeful. Being your daughters gave us the privilege of having a unique bond with you. We consulted each other, laughed together, and shared endless evening calls. We will deeply miss your updates about everything happening at home. Mom, you were a strict teacher, yet you had a soft spot for us. You raised us to be hardworking, honest, spiritual, and to live with integrity. You loved to smile with a soft laugh and always had a solution for everything. While we were in school, you encouraged us to study hard and ensured we had everything we needed. You loved your grandchildren immensely. Life has now parted us and carried us in different directions, but the memories we shared will stay with us, forever. Rest in peace, Mama.
Amen. Asante sana kwa sababu ya historia. Kwa hivyo, kwa sababu muda umeenda sana, namkaribisha Bishop ili aweze kutuelekeza.
Naitwa Dan Nganyi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na hudumu sehemu ya Diani, Diani Beach. Niko na huduma huko na niliachia Pastor Godia huduma ya hapa Bungoma, ndiye anaendeleza na the late mom, na tumetuma rambirambi zetu kwa Pastor Godia pamoja na jamii yake na jamii nzima ya Temple Baptist. Mungu akawatie nguvu. Yangu yatakuwa machache kwa sababu tumekaa muda mrefu the whole day. We want to put her to rest kama ilivyo ahidiwa leo. So three things I want to say and then we take the offering. One, in Psalm 23, I want us to look at it from three angles, that God is our shepherd in life. He shepherds us in life. God sees us through life. The second thing, God walks with us in death. That's what he does. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I'll fear no evil, because you are with me. So God walks with us in death. And the third thing, God welcomes us to eternity. David said, and I'll dwell in your house forever. Judy is rested and she's home. We condole with the family that God will still walk with you, even in death. He will guide you and welcome you home. That's my message for today. Amen. Na nimemaliza ujumbe wangu. Kama ulikuwa unangojea nihubiri zaidi, I am done.
Bwana Yesu asifiwe. That's how short I am, because we've come to Kondolo just to give them the word. And my word is Psalm 23. The Lord is my shepherd, and I will not want. Sitapungukiwa, Bwana akiwa nami. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu neno lako linatutia nguvu na unajenga imani yetu. Hata katika uvuli wa mauti unabaki kuwa Mungu na utafariji roho zetu. Kwa hivyo wakati huu tunapojiandaa kusindikiza mwili, utusaidie na ututie nguvu na jamii nzima ikapate faraja kutoka kwako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Tutatoa sadaka, na katika kutoa sadaka hizi tutaweka Asha, mngekuwa mmeleta hiyo kikapu. Nataka kumwalika jirani, rafiki yangu, our senior most politician in Bungoma, my good friend, Mheshimiwa Wamunyinyi. Uje tu.
Mulere sadaka, Mai Emily, asante sana. Kuna mai kupoteza jirani. Kuna mai, asante sana. Hey, kuna mai. Asante, thank you, mama. Asante mai. Orio muno.
Huyo ni mama mzazi anaweka neti yake. Asante. Kanisa lifuate.
Jamii, nauliza kama mzee Godia na jamii mko na maua yenu, tunataka kuweka kushika.
Tunangoja maua ya kanisa.
Mikono yako tunapowazingira na uwepo wa Mungu. Baba Mungu uishie milele, tunasema asanti kwa sababu umetufikisha umbali huu na umetuwezesha kufanya yale yamefanyika kwa ajili ya Mama Judith Godia. Tunakabidhi mume wake, watoto wake, wajukuu na jamii nzima mikononi mwako. Wafunike na mbawa zako, walinde na ulinzi wa mbingu. Achilia kibali na baraka juu yao watakapokuwa na upweke kwa kumkosa mama yao, mke wake, shangazi yao, nyanya yao. Jaza roho zao na uwepo wako. Kuwa karibu na jamii hii na uwafunike na damu ya mwanao Yesu Kristo. Tunaomba ulinzi wa mbingu na tunaomba kibali juu ya maisha yao. Hata tunapoenda kupeleka mwili huu nyumbani, tukaupumzishe katika nyumba yake ya mwisho. Baba, utawakumbusha kila siku kwamba uko pamoja nao hadi mwisho wa dahari. Asante kwa kuwa umesikia na umetenda na utawatia nguvu. Katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu nimeomba na kuamini. Asante Mungu wangu kwa ajili ya kila aliyetoa kwa ajili ya mazishi haya, ukambariki na ukamtende mema. Na wale wataenda kurudi manyumbani, tunaombea safari yao, ukawalinde Mungu wangu, ukawabariki barabarani. Husuda zote za barabara ondoa, ajali zote za barabara ondoa. Tunaomba wafike salama na wawe na ushuhuda wa ushindi, kwa sababu Judy amekupenda na amependa watu wake. Nakushukuru na ninakuabudu katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tunaomba. Mungu mwaminifu, asante Jehova kwa sababu ya maisha ya dada wetu na mama wetu. Tazama Mfalme, tumefika katika nyumba yake Jehova. Asante Jehova, ni kwa sababu wewe utakuwa pamoja naye. Asante Jehova, ni kwa sababu tayari umempokea Mfalme mwaminifu. Tunakushukuru Mtakatifu, asante kwa sababu ya jamii yake Mfalme. Asante Mungu, ni kwa sababu utakuwa na wao milele, Mfalme mwaminifu. Pokea sifa Bwana, pokea adhama Jehova, na ni katika jina safi Yesu Kristo tuomba tukiamini.
And Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. And whoever lives and believes in me shall never die. Do you believe this? Let's lower.
Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Inherit.
The kingdom of God, nor does corruption inherit the incorruption. Behold, I tell you a mystery. We shall not all sleep, but we shall be changed. In a moment, in the twinkling of an eye, at the last trumpet, for the trump will sound, and the dead will be raised, corruptible, incorruptible, and we shall be changed. For this corruptible must put on the incorruptible. O death, where is your sting? O Hades, where is your victory? The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. But thanks be to God who gives us victory through our Lord Jesus Christ. Amen. Nataka mtu mmoja achukue hii mchanga apatie jamii mkononi.
Yesu wetu anapotuongoza.
Patie jamii, watoto wote tafadhali. Watoto, wajukuu, kila mtoto apewe. Wote. Please. Thank you. Let them bury their mother, their grandmother. Yes. Wote, wote, wote. Patie chukua, utawaambia wakati mama mzazi, patia hao. The immediate close family, please, chukua mchanga. Hata kama unaweza inama hapo uchukue ni sawa. Asante. And shall come forth to stand before him and receive their just reward for deeds done in the body. His spirit we commit to God who gave it. Let's throw it dust to dust, earth to earth, and ashes to ashes. Tupe mara moja wote. Lord, we thank you for the life spent with Mama Judy. This is a final place to rest as she awaits her resurrection day. Lord, we commit her to you and the entire family. Surround them with cords of love that can never be broken, and watch over them, protect them, and be their guard. We thank you for her life as a testament of what she did. May she rest in peace, and we thank you for what you've done. In Jesus' name I pray. Amen. So wale wengine wote tutarusha mchanga sasa, tunaruhusiwa. Jamii nafikiri mtasimama tu kando, si mmerusha? Ndio tuwaruhusu, alafu baadaye tutafanya mambo ya maua na msalaba wakimaliza. Si sawa? Haya, wengine tunaweza chukulia hapo, tuendelee kurusha mchanga. Asante sana.